Mpenzi mtazamaji, hili ndo banda letu la local cage ambao wameshaanza kutaga. Tuingie ndani tuone local cage yetu inavyo kwa ndani. Mpenzi mtazamaji, hili ndo banda letu la local cage. Twende kwenye lengo ambalo ni kubwa, ni kuonyesha local cage yetu ya mayai ya kuku 1500. Hapa chini mfugaji alikuwa anaweza kufuga kuku 300, lakini tumeboresha banda, tunaweza kuweka kuku 1500 mahali hapa. Tunavyoona hawa ni kuku wa layers ambao wanataga kama kawaida yetu sisi ni wabunifu wa mabanda mbalimbali. Sasa tumekuja kuwaonyesha kitu kimoja kwamba kuku wetu tuna ngazi tatu kama kawaida, tuna moja, mbili, tatu. Pia tuna viota ambao kuku akitaga tunaokota mayai hapa. Kama mnavyoona kuku wetu ameshataga. Leo tumebakiza kuokota mayai. Pia kuna watazamaji ambao walikuwa wanauliza maswali. Wale maswali kwamba tuna poti maalum za kudaka kinyesi ambayo haisumbui. Unaona kinyesi kilivyo kikavu, na unaweza kama una dokta anaweza akatambua ugonjwa gani una nani unasumbua kuku wako. Akichukua hii unatoa, unaenda unatupa, unaosha, unarudisha kwenye sehemu ya uchafu. Pili, hizi ni fida ambazo tumebuni sisi kama sisi Charity Farm, ambao kuku wetu unaona wanakula, wawezi kutoresa chakula, wanakula kwa raha sana. Kingine tumeweka maji. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia kuku wetu hapa wanakunywa maji vizuri kutumia nipples, automatic drinker. Kingine nadhani waonyeshe kwamba banda muonekano wake. Tumetenga vyumba. Tumetenga vyumba hapa, tumeweka kuku 20, hapa tumeweka kuku 20, hapa tumeweka kuku 25. Kwa hiyo lori yote hii hapa tumeweka kuku 180, wamekaa vizuri kama unavyoona, wanataga vizuri. Hauna haja ya kuokota mayai kila wakati, unaweza kuokota siku moja kwa wakati. Unaona kama unavyoona hapa kuna tray kama 6 zimekaa hapa tangia asubuhi zimeokotwa. Sasa tukija tunaokota mayai yetu. Hata ukija jioni kutoka kazini unaweza ukaokota mayai. Ukaokota mayai kwa urahisi zaidi sana. Kuku hauwezi kuwapigia kelele ufanye nini. Pia ili banda tune kinyesi kwa kuku inashuka chini, tumepunguza 90% ya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa hayatakuwa yanasumbua kuku wetu. Kuku wetu watakuwa ni imara na kudonoana kwa mayai kitakuwa kumeisha. Kama una kijana anayesumbua labda au anaiba mayai vijana najua anafanya nini, banda kama hili linakufaa sana. Unaweza ukaweka chakula asubuhi, ukirudi jioni unaokota mayai, biashara inaendelea. Maji sisi hapa kuna automatic, tuna automatic drinkers ambayo tumefunga kutumia matenki yetu. Matenki yetu ni ile hapa kama unavyoona, maji yakipungua inajaza yenyewe. Kwa hiyo huhitaji kuongeza maji muda wote, muda wote banda linakuwa lina maji. Kwa hiyo 90% na 75% ya maji itakuwa inapatikana. Kwa hiyo tunavyoona banda letu kama hili tunavyoviona, hizi ni poti zake. Of course kuku walikuwa wamejaa hapa chini, lakini kama unavyoona limeboreshwa, kuku wameweka kwenye keji 2.5, lakini bado tumerudi mfano vingine, tutaongeza mradi utaendelea vizuri na management yake itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa Chai Kuku Farm, tunakumbusha usubscribe channel yetu, kubonyeza alama ya kengele kupata masomo zaidi. Na sisi hapa tuko mjini Bagamoyo Kerege, lakini tunapatikana Tanzania nzima. Ukihitaji Tanzania nzima tunafanya kazi. Tunafanya kazi ya kushauri, kufundisha, mafundisho mbalimbali ya ufugaji wa kuku. Tunafundisha kwa vitendo na nadharia. Unaweza ukatuita tukaingia darasa ya kufundisha kwa vitendo na nadharia. Pia tuna vitabu ambavyo tuna nani, pia tuna semina mbalimbali. Kwa mfano jijini Arusha tutakuwa na tarehe 25 mwezi wa pili tutakuwa na semina ya wafugaji ambao ni bure kabisa. Unakuja unaweza kukutana na Charity Kuku Farm ukashauriana nao jinsi ya ujenzi wa banda, jinsi ya kuanza kufugaji, jinsi ya unaweza ukawekezaje kwenye uwekezaji wa kuku kwa tija. Charity Kuku Farm tunafanya hivyo vitu na bei zetu gharama ni nafuu zaidi sana. Pia sisi tunauza cages import kutoka nje. Kuna hot galvanized cage ambazo zipo Charity Farm. Alafu tuna cages za hot galvanized ambazo zinatoka Nje, na tuna zingine zote. Kuna ya kuku 96, kuku 128 na kuku 160. Zote zinapatikana Charity Farm. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, subscribe channel yetu, tuendelee kujifunza kuhusu ufugaji kwa tija. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ukitaka kutupata ni 0654 737373 au 0768 220 438. Karibu Charity Farm Arusha. Tutakuwa na semina tarehe 25 mwezi wa pili ambayo itakuwa ni ya bure kabisa kwa wale wafugaji wa kuku. Unaweza ukajirejista kwenye ukurasa wetu, ukisha subscribe screenshot hiyo nani, tutakupa register ya hiyo semina. Tutakuwepo na wafugaji mbalimbali, wafugaji wa kuku kutoka Arusha nzima na nje ya Arusha, na wengine wengi watakuwepo. Utakutana na wataalamu mbalimbali. Karibu sana. Tutakuwa maeneo ya Lush Garden. Tutakuwa maeneo ya Lush Garden pale kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Utajifunza vitu vingi zaidi sana. Fuga kibiashara na Charity Kuku Farm. Tufuge kibiashara. Semina ni bure. Semina ni bure kabisa kwa wafugaji. Tumeiandaa kwa ajili ya watu waende kujifunza zaidi. Kama tunavyoona hili ni banda la kuku 1500. Gharama yake of course inatofautiana kwa mkoa kwa mkoa. Hii Dar es Salaam tulivyojenga ya Dar es Salaam na Arusha, ndio maana tuwezi kukupa bei ambayo iko kwenye fixed kwamba ni bei fulani. Sisi tunajenga kutokana na nini? Kwa sababu tuna vitu kama mbao, tuna wamesh, tuna makiwaya vinauzwa kutokana na umbali wa mikoa tofauti. Kwa hiyo wewe ukihitaji ni tafadhali tupigie simu, unaweza kutupima vipimo vya banda lako, tutakupa kosti zako zinaenda vipi, na tuwajulisha kwamba uko mkoa gani, tunaweza kupata taarifa yako. Tunajenga mpaka nje ya nchi, tuna mwaliko mwezi wa 3 tutaenda Burundi kwa ajili ya kazi hii, na tumesha organize wale wafugaji wa Uganda wana organize kwa ajili ya kwenda kufanya hizi kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi sehemu zote. Navyopenda kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba ufugaji ni kazi, kwa sababu sisi tumesoma tumemaliza, lakini ajira ndio ilikuwa matatizo, lakini sasa hivi tumeajiri vijana wanaweza kufanya kazi. Watu tunahitaji wataalamu mbalimbali wa kufikiri kama wanaweza kufikiri kama tunavyofanya hivi. Tukipata wanaweza kufanya, tunaweza kufanya kazi na watu wowote, mtu yoyote ambaye anaweza kufikiri vizuri kwenye kazi kama hizi, tuweze kusogeza taifa mbele. Tunapozungumza banda bora, tunasema banda liwe na uwezo wa kupunguza magonjwa, liwe na uwezo wa hewa nzuri, tuwe na nafasi ya kuku kwa kuku iwe inaweza. Hawa ni kuku aina ya layers, wanaitwa Highland. Wanatoka kampuni fulani ambayo sitahitaji hapa Tanzania. Tunawachukua pale, tunafuga na ni wazuri kwa ajili ya utagaji. Ukihitaji ushauri kwa ajili ya mbegu nzuri ya utagaji mzuri, hawa kuku wanataga 95%. Ukihitaji ushauri mzuri kutoka na mbegu nzuri, vifaranga vipo tunauza Charity Farm, na hao vifaranga tumesupply sisi. Of course sisi ni wakala, hatuzalishi vifaranga, ni wakala wa hizi kampuni, tunafanya kazi nao. Kwa hiyo ukihitaji vifaranga bora unaweza ukatufollow. Unaona kuku walivyo, ni wanene, ni wazuri, wana mwili mzuri, wanapendeza. Vifaranga ni sasa hivi havisumbui, ni wiki moja unapata vifaranga vyako. Kuku ya kwanza day 1 mpaka anataka miezi 4 na nusu unaanza kutaga kama una banda bora. Mtazamaji wa Charity Kuku Farm kwamba aendelee kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Charity Kuku Farm, aendelee kujifunza mbinu mbalimbali za kupunguza gharama za kuku, kuendesha kuku, na afanye kazi na sisi, subscribe ili kupata masomo zaidi, ndio ataendelea kupata masomo yetu.